Hamjambo na karibu. Tuangalie riwaya Nguu za Jadi. Kuna swali: mwanao, mimi mwanao, mimi. Tangu siku ile ulionila kivuli, mimi si mwanao tena. Swali la a, weka dondoo katika muktadha wake. Haya ni maneno ya Mashauri, alikuwa akimweleza Sagilu, walikuwa kwenye mtaa wa Majengo. Alimwambia hivi kwa kuwa Sagilu ambaye alikuwa baba yake Mashauri alikuwa amejihusisha kimapenzi na Cheiya ambaye alikuwa mpenzi wake Mashauri. Sagilu aliweza kumwendea kinyume mwanawe Mashauri kwa kujihusisha kimapenzi na Cheiya. Hiyo ni katika njia ya kihoja. Na kihaya wasemaje? Haya ni maneno ya Mashauri akimweleza Sagilu. Walikuwa kwenye mtaa wa Majengo. Mashauri anamwambia hivi kwa kuwa Sagilu ambaye alikuwa baba yake alikuwa amejihusisha kimapenzi na Cheiya ambaye alikuwa mpenzi wake Mashauri. Sagilu aliweza kumwendea kinyume mwanawe Mashauri kwa kujihusisha mapenzi na Cheiya. Ba, tambua na ueleze tamathali mbili za usemi zilizotumiwa katika dondoo. Alama ni 4. Kwanza kuna maswali ya balagha, mwanao, mimi mwanao, mimi. Kuna nahau, nila kifuli. Cha, taja na ueleze sifa za msemaji. Mashauri. Msomi, mwerevu, amesomea ustadi wa ujenzi, ni katili, kwa masharti ya baba yake alimharibia Lonare majengo yake. Mwenye utu, baadaye aliweza kukiri yale maovu aliyofanya kwa hiari ya baba yake. Ni msaidizi, anajitolea kumsaidia Lonare na wenzake kushinda uchaguzi. Asiye samehe, amekataa kumsamehe baba yake kwa yale maovu aliyomtendea. Mashauri vilevile ni mjinga, ni juha, hakuona kwamba kulikuwa na jambo kati ya Cheiya na baba yake. Da, taja na ueleze umuhimu wa msemewa. Msemewa ni Sagilu. Anatumiwa na mwandishi kutoa taswira ya wale wanaoshikana na wale walio na nguvu au cheo ili kuendeleza ufisadi na uovu. Baadaye yale maovu yote aliyoyatenda yanamrudia na kumfanya kupoteza akili hadi kiwango cha kuhitaji matibabu kwa sababu ya kusaliti waliomwamini. Pia yeye anasalitiwa. Anaendeleza maudhui ya ukatili. Eleza ni vipi? Anaendeleza maudhui ya usherati, vilevile ukabila, ufisadi, maudhui ya ujeuri na maudhui ya chuki. Asante kwa muda wako.